Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mara nyingi Gilly Bonny Online TV tunatembelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuangalia kile ambacho kinazungumzwa na watu mbalimbali, wananchi wa kawaida na pia viongozi. Sasa Gilly Bonny Online TV imepita kwenye Twitter ya Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema, na moja kati ya Twitter ambayo ameitweet ni ile inayosema kwamba hakuna rais yeyote anayeweza kusema ni mzalendo kwa nchi yake kama hana wajibu katika utii wa sheria na katiba. Wajibu mkuu wa rais ni utii wa katiba, sheria. Huu ndio msingi mkuu wa utawala na amani. Rais ambaye hawajibiki katika katiba na sheria ni kiongozi mbaya kwa usalama wa nchi. By the way, hajaweka wazi kumtaja mtu hapa kwenye hii Twitter, lakini wengi mnafahamu hili ni dongo ambalo linakwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si mara ya kwanza kwa Lema au viongozi wa Chadema kuendelea kulalamika zaidi kuilalamikia serikali na kulalamikia Rais Magufuli. Sasa ni uhuru wake kuzungumza kwa mujibu wa katiba na haki ya kuzungumza, na aachwe azungumzwe. Kikubwa zaidi mtu asivunje sheria ya nchi kwa kuvuka mipaka ambayo kisheria inakuwa ni kosa, si ndio bwana? Na wewe pia una maoni yako, unaweza ukaniachia kwenye kisanduku cha comment, ukasubscribe Gilly Bonny Online TV. Hii itakusaidia wewe kuendelea kupata habari mbalimbali ambazo naziweka kila siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.